Vipi dada Esha?
Poa poa.
Mzima?
Mi mzima kama unavyoniona.
Familia?
Alhamdulillah iko salama.
Tusemea tumuone hapa.
Mume wangu yuko nyumbani. Hapa ni sehemu yangu ya kazi.
Sasa unajua lazima mume na mke wanashirikiana. Huwa hahusiani na wewe kabisa kwenye masuala mazima ya biashara.
Ikimaanisha hivyo kwamba hata yeye kesho anavyoenda kazini anatakiwa nichukue nikashinda ofisini kwake.
It's a weekend, kwa hiyo unaweza kutaba anakuja kwa ajili ya bae hivyo.
Mara chache sana anakuja, lakini leo ni Jumapili, kesho ni kazi, kwa hiyo muda huwezi kumkuta hapa.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Labda turudi kwa upande wa pili huku. Labda unaweza kutuambia wewe na Wema mna urafiki wa muda gani?
Muda mrefu sana.
Kama muda gani hivi, labda miaka 10, miaka 8, 9?
I think nimemjua Wema 2011.
2011. Kwa hiyo kipindi hicho tayari alikuwa ameshakuwa Tanzanian sweet yani.
Obviously, tunamjua Wema tena vurugu zake. Yeah.
Okay, sawa. Labda nirudi katika swala la movie. Dada Esha, saizi hatukuoni sana kwenye movie. Nini shida au unakuwa busy sana na biashara?
Hawanipi kazi. Hawanipi kazi na kwa sababu mimi napenda kufanya kazi, ndio maana nikajiongeza, sikutaka kukaa nisubirie kazi moja.
So shida ni madirector hawakupi kazi.
Yes.
Labda unaweza ukafanya mpango ya kuwa unaandaa film zako mwenyewe labda.
Siwezi kujigawa kiasi hicho.
So unahitaji directors wa kupate, wakupe kazi.
Maproducer ndo wanifuate.
Labda usikute gharama zako ni ghali, ndio maana hawakupi kazi. Wanasema bwana Esha is very expensive.
Hakuna bwana, mimi wa kawaida sana. We mwenyewe si umeniona? Umenikuta mimi na save chakula. Kwa kawaida sana mimi, sana.
Labda ni kwa sababu ni kazini, labda ukiwa nje ya kazi huenda uko very expensive, uko exceptional kidogo.
Hamna. Mimi wa kawaida.
Tuliona kuna movie moja ulifanya na Alikiba. Hiyo ilikuwaje kwaje? Tunajua Alikiba ni mtu mmoja mgumu sana kupatikana, lakini pia hatukuwahi kuwaza kwamba angeweza kufanya filamu. Labda unaweza kaelezea hiyo scenario kidogo.
Ile movie haikuwa yangu, movie ilikuwa ya Mtunis ambayo ilinikutanisha mimi, Aunty Ezekiel, Mtunis na Ali. Kwa hiyo sijui hata Mtunis alimpataje. Alafu kipindi kile ndo Ali ameanza kuhit na Cinderella ile nini. Mimi sijui hata ilikuwaje kiukweli, nilishangaa tu location na itoa Alikiba Jamani mimi nusu nizimie. Sasa nilikuwa namkubali sana.
So labda kwa comments zako unahisi Alikiba ana kipaji cha kutosha kuweza kufanya movie za ushindani kama saizi? Let's say kuweza kushindana na kina kama Gabo Zigamba, wakina Ray, wakina Duma Actor.
Mshika mawili moja mponyoka. Mimi nahisi abake kwa sababu sasa hivi yuko kwenye mziki, biashara na mpira, bora abaki huko huko. Huko ya movie aache tu.
Kwa hiyo maana Alikiba hana kipaji cha kutosha kufanya movie right now.
Hapana, nahisi muda ndo hana, sio kipaji. Kipaji anacho, muda ndio hana.
Oh, okay, sawa, labda tuongelee swala la mwisho la Alikiba. Hii inakupa option whether uiongelee au usiongelee. Uko tayari?
Nakusikiliza.
Wanasema Alikiba mwenyewe alithibitisha ana mgogoro na mke wake. Sijui kama hii swala ulisikia.
Nilisikia.
Sasa wewe kama dada yake Alikiba, hii swala ulilichukuliaje? Na tayari taarifa zilishaenea mtandaoni kwamba yeye na mkewe wameachana, mkewe karudi Kenya, swala ambalo pia ni la kweli. Wewe ni dada mtu, unajua kwenye harusi ulihusika na Esha.
Neno ndoa. Ndoa. Ukitoa N inabaki ndoa. Ukitoa D inabaki ndoa. Kwa hiyo kuna kuoa, alafu kuna doa, alafu ndio hiyo ndoa. Kwa hiyo kwenye ndoa yoyote hakukosi kasoro. Na kasoro ndo zinakufanya uwe strong, kwa sababu ukijua jinsi gani ya kutatua tatizo, hakuna tatizo lingine litakuja likutingishe. Mgongano upo kawaida tu sana.
Lakini sasa mimi sijajua, maana stories zinaongelewa nyingi.
Ali alithibitisha kwamba wana migongano.
Amina, mi uzuri naongea na wifi yangu. Alafu Amina msiri.
Amina kumbe ni msiri. That's good, okay?
Ya, nampenda kwa sababu msiri, haweki mambo yake wazi, atawacha nyewe mmiminike huku. Katika huu mgogoro umeona Ali ameongea, Amina ashawahi kufanya interview.
Probably kwa sababu ya personality yake, lakini na status yake kwenye jamii, huenda ilikuwa ngumu hata kupatikana kuliongelea hili. Unlike Alikiba ambaye ni tunajua ni celeb, lakini pia ni superstar hapa Bongo. Kwa hiyo ni rahisi kuongelea masuala yake mbalimbali, right?
Mimi leo hii mme wangu akafanya kitu, watasema mme wa nani?
Wa Esha
Esha ni nani?
msanii.
Ni star, si ndio? Na mume wangu ni star. Kwa Ali ni star, mke wake ni star, dada yake ni star, mdogo wake ni star, mamake ni star. Kitu nampendea Amina, anawacha mpaparike, lakini ukweli anaujua. Hata kwangu mimi mwenyewe kaniacha nipaparike, lakini ukweli anaujua yeye na Ali. Mimi nahisi kitu kama hiki tungewaachia wenyewe wenyewe wawili, yani mke na mume, kwa sababu wao ndio wanaishi pamoja. Lakini sitaki kuongea sana, na kama alivyosema Ali, si mgogoro mkubwa kusema kwamba atashindwa kuumaliza. Ali mtaalamu wa mashairi, ayapange mashairi mtoto arudi.
So baba, swala la kuachana wewe unalizungumziaje? Swala lao wao watu wameshasema kwamba bwana Ali na mkewe wameachana, mkewe karudi Kenya hivyo. Wewe hili swala unaweza ukatoa comment gani? Kwa sababu ile ndoa ni changa, kumbuka.
Sasa mimi nitasemaje wameachana wakati Ali hajasema kama wameachana?
Wanazengo ndo wanasema hivi.
Watu ndio wenye ndoa wao, wao ndio wako kwenye ndoa. Mimi siwezi kuongelea kitu ambacho hakipo. Hiyo kuachana haipo. Kwa hiyo mimi siwezi kuiongelea sababu sijui chochote.
Okay, sawa basi tuachane masuala ya Ali. Nirudi tena kwako. So hapa The Lux wewe una share kama asilimia ngapi hivi?
Ngoja nikwambie. Iko hivi. Anti, mimi na anti hatujawahi kuwa marafiki. Watu wajue hilo. Hatujawahi. Hii hata ukimfuata mwenyewe ukimuuliza atakwambia. Mi anti kwanza tukiwa tuonana tu mambo poa, nimemaliza, sina story naye, hana story na mimi. Kuna siku akapiga simu. Mi anti, unasemaje? Oh, mimi nataka chakula Esha. Uweza mimi niliwaambia wafanyakazi wangu, jamani anti kapiga simu anataka chakula. Umeelewa? Baada ya kula anti, nikaona sasa kawa mteja wangu wa kuendelea kuendelea. Akaambia Esha, unaonaje tukifanya kazi? Mimi nikawaza na ofisi kule, si mbaya kuwa na ofisi nyingine. Kwa mimi nikaja nikamwambia sawa tufanye kazi. Kwa mimi nafanya kazi namlipa. Sio kwamba mimi nina share hapa, mimi kapuku tu, nimekodisha tu hapa basi. Ya, lakini ndoto yangu sio kuwa na jiko tu hapa. Kokote.
Okay, sawa, labda tumalizie sasa. Daesha, nini siri ya mafanikio? Manake kila siku unavyozidi kwenda baada ya uzeeke unakuwa kijana. Yaani tunazidi kukuona kama binti ya miaka 18, binti ya miaka 20 hivi. Nini swala nini siri ya mafanikio? Kwa sababu mimi nakuona hapa live. Unajua hauchuji, hauzeeki, unaendelea kuwa young tu. Nini siri ya mafanikio?
Sina roho mbaya.
So labda vyakula, mazoezi.
Sina roho mbaya. Wenye roho mbaya ndo wanaozeeka. Nafsi yangu iko huru, niko na amani. Yaani naishi ninavyotaka mimi. Kwa hiyo siwezi kuzeeka. Labda, lakini mbona najiona kama nimezeeka jamani. Unajua mimi na miaka mingapi?
Sijajua na miaka mingapi.
Nimezaliwa 83 mwezi wa 12. Kwa hiyo mi tayari nishazeeka ingawa wewe unakataa. Sema kwa sababu sina roho mbaya ndio maana nabakia kuwa hivi.
Basi haina shida, tunashukuru kwa muda wako.
Karibu popcorn.